Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Ndio hoja hii ambayo tunakuja kwa Fabrice Ngoma ambaye
Sasa sasa
Mimi
amecheza Vita Club,
tuangalie
nataka nimrekebishe hapo Momo.
Raja, Al Hilal.
mfano mmoja.
Ndio.
Yule ametoka Raja Casablanca. Unajua ukiangalia level ya Raja na Al Hilal, Raja wako juu.
Yeah. Yeah.
Lakini level ya Al Hilal na vilabu vyetu, Al Hilal wako juu. Kuanzia kihistoria pia hata kifedha.
Yeah, kiuchumi wako vizuri sana.
Kwa hiyo unapomtoa mtu kutoka Al Hilal ya Sudan kuja hapa Tanzania, yani akufanya chaguo bovu.
Ah, okay. Mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba kwenye maelezo yako unakiri kwamba grafu inashuka, si ndio?
Yes, no doubt. Inashuka ndio.
Okay, basi.
Lakini nimesemaje? Nifahamu vizuri. Iko hivi.
Sijasema kwamba ataflop hapa. Yeah, hapo sasa msije mkachanganya maelezo.
Yaani ukunielewa Jojobu, narudia tena Jojobu.
Msije mkachanganya maelezo.
Hiyo nasema yeye kushuka inategemea na unamtoa mtu wapi. Mfano hai. Ametoka, nimesema kwa level, ametoka Sivita, second Raja.
Yeah.
Raja level yake ni kubwa sana.
Raja alikuwa chaguo la kwanza.
Ushafahamu vizuri eh? Lakini huyu Raja level yake ni kubwa kumzidi nani? Al Hilal ya Sudan. Lakini level ya Al Hilal ya Sudan, hata kihistoria ya Al Hilal kuanzia fedha, kuanzia level yake ya kisoka barani Afrika kwa timu zote za Kitanzania, bado ukimtoa mtu kutoka Al Hilal kumleta hapa, umemtoa sehemu kubwa.
Na tuongezee hapo, sio kama Al Hilal wamemkataa. Hapana.
Amevunja mkataba.
Walikuwa wamempa mkataba miaka 3, amevunja mkataba tarehe 2 mwezi wa 6 kutokana na machafuko yanayoendelea Sudan.
Ndio. Ndio. No,
Yaani
So alikuwa kwenye mipango ya Al
no doubt. Kwa
kuna kitu tusichanganye hapo.
Hilal
Kuna kitu tusichanganye.
kwangu mimi
Kuna kitu tusichanganye. Wachezaji wengi sana Hilali watavunja mikataba. Wala sisemi kama Hilali imemwacha Ngoma.
Ndio.
Na wala sijasema Ngoma hapa ataflop. Tuelewane. Nimezungumzia kushuka kwa grafi yake
Uja
kwamba hawezi kucheza Simba.
ambao wewe sasa ndo unakosea.
sasa nisikie nirudie tena Jojobu, nisikie nirudie tena.
Sijasema hawezi kucheza Simba na sijasema hawezi kuflop hapa. Maana msije mkanielewa vibaya.
Kwa hali ya nchi yetu hii hali ya nchi yetu, mchezaji wote mwenye level kubwa hawezi kuja katika nchi hii, Sheikh. Yaani mfano unajua unazungumza yeye kwamba ingekuwa ndo kwa uwezo wake wa pale Raja pale.
Wakati sio Raja tu, wakati Fabrice yuko Vita anacheza vizuri, Simba na Yanga zilimtaka, lakini yeye mwenyewe akasema hawezi kuja huku, akagomea akaenda Raja.
Ilikuwaje?
Ndio maana nakwambia sawa, ulikuwa ni wakati sahihi, grafi yake ndio ilikuwa inapanda.
Ndio. Sikatai, ndio nikwambiaje?
Umeelewa? Ehe, sasa yes.
Ilikuwa inakwenda juu. Lakini mwisho wa siku pia alipotoka mpaka kufika hapa bado hakutoka sehemu mbaya.
Mimi sijasema kama katoka sehemu mbaya. Unajua kuna watu wanashindwa kunielewa au watanielewa vibaya.
No doubt. Ndio.
Sijasema Ngoma ametoka sehemu mbaya. Sijasema Ngoma ataflop Simba au hawezi kucheza Simba na Yanga.
Kwa unasema kutoka Raja mpaka kuja Al Hilal ni kushuka kwa
Yaani kwamba huyu Ngoma wakati anatoka Vita kwenda huko grafi yake ndio ilikuwa inapanda. Sawa, na kiendacho juu lazima kirudi.
Chini.
Sasa hivi grafi ya Ngoma inashuka, sio kama inapanda, lakini sasa ndio kama ulivyokuwa unazungumza wewe. Kuna wachezaji wengi ambao wametoka huko kurudi huku na huku bado wakacheza vizuri, si
Sasa
Yaani mantiki ya Jojobu.
ndio? Maana yangu ni kwamba ni nini sasa? Kuna tofauti ya levels kwenye football ambaye inawezekana kule kidogo kunaanza kumshinda akaja hapa na akacheza vizuri
Ndio.
Swali la msingi Jojobu
tena zaidi.
No doubt.
na Momo na Hans Rafael. Naanza na Jojobu. Endapo Simba wakifanikisha dili la Fabrice Ngoma, watakuwa wamesajili mchezaji kifaa kweli kweli,
Ndio.
Ni mchezaji mzuri Ngoma, mimi sibishani na uzuri wake.
na unaamini atakuja kuwasaidia Simba?
Sasa kuja kuwasaidia ni pale kile ambacho atakachokuja kukitoa.
Yaani sio
Kwa sababu gani? Mfano Khalid Aucho si alikataliwa na moja kati ya timu hapa.
Yeah.
Walikuwa wanamuona umri wake umeenda na vitu vingine kama hivi. Lakini hebu nieleze mchango wa Aucho kwa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sija rule out swala la Ngoma kuja kucheza vizuri hapa.
Nasemaje? Mkai niseme kama kitu kimoja, narudia tena, iko hivi.
Hapo ndio.
Kwa hii ligi yetu, kwa sababu mifano tumeiona hapa kwa wapo wachezaji tumeona hapa wanachokitoa ndani na wakienda nje. Wakienda nje wanaona kabisa kama miili yao inasaliti, umri umekwenda, mechi za kimataifa.
Yeah.
Lakini humu ndani umeona kabisa shughuli yao ni bado mbichi.
Mfano mdogo tu Saido Ntibazonkiza.
Yeah. Unajua
Mfano hai tu.
Yeah.
issue moja hapo.
Ushafahamu mzuri.
Yeah.
Kwa mimi naamini kwa jinsi alivyo Ngoma na kwa umri wake alikopo nao miaka 29.
Yeah. Yeah.
Na timu zetu hizi ni project zao sio za muda mrefu.
Yeah.
Ni za muda mfupi, miaka miwili, mwaka mmoja. Anaweza akaofa kitu.
Sahihi.
Unajua kuna level kubwa sana baina ya Ngoma na hao wengine waliokuwepo ambao sasa hivi wanapa thank you.
Yaani akina Akpan hawa, akina Sokwa. Ngoma ni level kubwa. Alafu kingine sasa nikupe. Kwa nini nakwambia ataweza?
Kongomani
Yes. Kwa sababu acha pambanaji.
wapambanaji sana, mafaita.
Historia sisi na Wakongomani ni historia nzuri. Nisha kusema hapa kwamba katika Wakongomani 100 wakija hapa kuanzia mziki mpaka mpira, basi wanafeli saa nyingine labda 10 katika 100.
Yeah.
Lakini mataifa mengine katika 100 90 wanafeli, 10 ndo wanafaulu. Kwa hiyo kwa kweli Mkongomani, na tumeona mifano kwa Wakongomani wote ambao walikuja hapa walichoki approach kwa vilabu vyetu, naamini na kwa umri wake na sehemu aliyotoka Al Hilal ya Sudan, naamini kwamba klabu yote ambayo itakayemchukua imelamba
Dume.
Dume.
Yes.
Mimi hapo kwa kumalizia, tuangalie Ngoma akija kwenye kikosi cha Simba anakuja kuongeza nini?
Hatubahatishi.
Sasa tusubiri.
Sasa hiyo tutakuja kutazama wakija kumtangaza.
Sasa hiyo sio leo.
Wakimtangaza ndio tutakuja kuangalia.
Wakimtangaza no doubt.
Yaani dili ikiwa done.
Done.
Dili ikiwa confirm.
Kingine nimalizie sasa kipindi cha usajili. Kuna mtu mmoja hapa ndo baki ndo nasema sasa. Na kijana kuna mtu kuna player nilikaa naye. Yule mtu bado anapiga simu wachezaji. Yule mtu bado anapiga simu wachezaji. Namwambia safari tutakupiga.
Ha?
Anapigia simu wachezaji kufanyaje?
Anajua mwenyewe usajili.
Sasa si kipindi cha usajili hiki hapa.
Sasa mchezaji asipigie simu kipindi cha usajili, anataka apigie kipindi cha mechi.
Ndo katutia choo najua. Katutia choo. Atakwenda system zao zile zile ambazo sisi tuzitaki zile system zile.
Za upigaji zile.
Tuzitaki. Nasema kabisa safari sisi tunaumia najua. Safari tutakufa naye. Tutaruka naye. Na mimi nitamtaja hapa nikivurugo baadaye huko. Acha mambo yaende kwenye mfumo, kwenye system kama mlivyopanga. Mambo ya kudandia hatutaki. Kwa hiyo hatutaki mambo haya.
Bedani
Ndio hoja hii ambayo tunakuja kwa Fabrice Ngoma ambaye
Sasa sasa
Mimi
amecheza Vita Club,
tuangalie.
nataka nimrekebishe hapo Mo.
Raja, Al Hilal.
Tuangalie mfano mmoja.
Ndio.
Yule ametoka Raja Casablanca. Unajua ukiangalia level ya Raja na Al Hilal, Raja wako juu.
Yeah.
Lakini level ya Al Hilal na vilabu vyetu, Al Hilal wako juu. Kuanzia kihistoria pia hata kifedha.
Yeah, kiuchumi wako vizuri sana.
Kwa hiyo unapomtoa mtu kutoka Al Hilal ya Sudan kuja hapa Tanzania, yani akufanya chaguo bovu.
Okay. Mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba kwenye maelezo yako unakiri kwamba grafu inashuka, si ndio?
Yes, no doubt. Inashuka ndio.
Okay, basi.
Lakini nimesemaje? Nifahamu vizuri. Iko hivi.
Sijasema kwamba ata flop hapa. Yeah, hapo sasa msije mkachanganya maelezo.
Yaani ukunielewa Jojobu, narudia tena Jojobu.
Msije mkachanganya maelezo.
Hiyo nasema yeye kushuka inategemea na unamtoa mtu wapi. Mfano hai. Ametoka, nimesema kwa level, ametoka Sivita, sakaenda Raja.
Yeah.
Raja level yake ni kubwa sana.
Raja alikuwa chaguo la kwanza.
Ushafahamu vizuri eh? Lakini huyu Raja level yake ni kubwa kumzidi nani? Al Hilal ya Sudan. Lakini level ya Al Hilal ya Sudan, hata kihistoria ya Al Hilal kuanzia fedha,